Nataka nikufundishe somo hili, kumtumikia Mungu ujanani, kumtumikia Mungu ukiwa kijana. So nataka nikufundishe siri hii ya utumishi. Muulize mtu yoyote aliyofanikiwa kwenye maisha katika Ukristo, atakwambia utumishi ndio siri yake. Kama kuna kitu kinafaulisha maisha ya watu leo ni utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ambacho kimewatengeneza watu ni utumishi. Utumishi ni jukwaa la kuwafanya watu wadogo wawe wakubwa. Utumishi ni jukwaa linalomfanya mtu aishi maisha yanayoeleweka. Utumishi ni jukwaa linalomtengeneza kijana awe mkuu. Sikiliza, kila mzee aliwahi kuwa kijana, kila bibi aliwahi kuwa binti. Hakuna mzee ambaye amezaliwa kama mzee. Kinachomfanya kijana astawi kwenye maisha ni utumishi. Naomba niseme na niseme wazi, kilichonifanikisha hata sio elimu. My friend, sikiliza hili. Bila kujali elimu yako, bila kujali cheo chako, utumishi ndio daraja linalomtengeneza mtu awe bora zaidi. Utumishi. So bila kujali unachokifanya na bila kujali unachokijua, kama utajua tu jinsi ya kumtumikia Mungu, unaenda. Maisha yanayosonga mbele, maisha ya mafanikio, maisha yenye matokeo, mzizi wake upo katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Asema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Kitabu cha Kutoka sura ya 23, 25, 23, 25. Asema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chenu, atabariki maji yenu. Anasema kwamba ataondolea ugonjwa katikati yenu. Anasema na idadi ya siku zenu ataitimiza. So Mungu anafanikisha wanaomtumikia. Kwenye kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 11 anasema kama watamtumikia, kama watakubali na kumtumikia, kama watamtumikia, watapitisha siku zao katika kufanikiwa, watapitisha ujana wao katika mafanikio kama watamtumikia. So kumbe utumishi ndio daraja la mafanikio. Mtafute mtu yoyote anayetumika leo, nitakwambia mwisho wake. Mwisho wake ni kuinuliwa, mwisho wake ni kusonga mbele. Asema kama wakisikia, Ayubu 36 mstari wa 11, kama wakisikia na kumtumikia, anasema watapitisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Unataka kuwa na furaha kwenye maisha, siri ni kutumika. Unataka kufanikiwa kwenye kazi ya mikono yako, siri ni kutumika. Kama unataka uwe kitu fulani kesho, siri ni kutumika. Watu wote ambao walimtumikia Mungu waliishia kuwa ni wakuu kwenye maisha. Siri ya kuibuka kuwa mkuu ni kuinama kutumika. Wale wanaoinama kutumika wanainuka kutumikiwa kesho. Sikiliza, kama hujaweza kutumika, huna sifa ya kutumikiwa. Na sikiliza, watu wanaotumikiwa sio watu wadogo wadogo. Watu wanaotumikiwa ni watu wakubwa. Ukishafika kiwango watu wanaanza kukutumikia, that means kiwango chako kimeinuka. So kama kijana, kama kuna msingi ambao unatakiwa kuuweka leo, ni msingi wa utumishi, msingi wa kutumika. Kinacholeta tofauti kati ya kijana na kijana kesho ni utumishi wao wa leo.
Anasema kama wakisikia na kumtumikia, anasema watapitisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika amani. Maana yake ni nini? Watumishi wana uhakika wa kesho. Kesho ya watu wanaotumika ni ya uhakika. Nisikia alichosema. Kesho ya watu wanaotumika ni ya uhakika. Anasema hawataogopa wakati wa uchache wa mvua, na hawataacha kuzaa matunda wakati wa uchache wa mvua. Hawataona hofu. Sikiliza, maisha yamejaa mambo mengi. Kwamba umefanikiwa leo, it's not an assurance, sio uhakika wa kuendelea kufanikiwa kesho, lakini utumishi unakupatia uhakika wa kufanikiwa leo na milele, kufanikiwa leo na kesho. Yaani kesho ya kijana anayetumika ni ya uhakika zaidi kuliko hali yoyote. Sikiliza, nina uhakika zaidi na kesho yangu kuliko jana yangu. Ninajua ninakoelekea. Kitabu cha Yeremia 29:11 anasema, kwa maana nayajua mawazo ninayokuwazia. Anasema ni mawazo mazuri wala sio mabaya, kuwapa ninyi mwisho uliokubalika. Ayaya, mwisho wenye uhakika, mwisho ambao utakuwa bora kuliko jana. Sikiliza my friend, kama unataka kusecure your future, kama unataka kuwa na kesho yenye uhakika, tumika leo. Mwambie jirani yako, kama unataka kuwa na kesho yenye uhakika, mwambie tena jirani, kama unataka kuwa na kesho yenye uhakika, mtumikie Mungu leo. Mwambie tena jirani, mtumikie Mungu leo. Askofu akona ananiambia kwamba ameokoka akiwa bado yuko shule ya msingi, na moto wake wa kumtumikia Mungu ulianza kuwaka toka kipindi hicho. Ndio maana leo kuna vitu you can see them. Asema mchunguze sana mwenye haki, mwisho wake mtu huyo ni uhakika. Mchunguze sana mwenye haki, mchunguze sana mwenye haki. Angalia kitabu cha Zaburi sura 37, asema mchunguze sana mwenye haki, maana kesho ya mtu huyo ni ya uhakika. Kesho ya mtu huyo, mchunguze kijana ambaye ameamua kumtumikia Mungu, huyo mtu kesho yake ni ya uhakika. Natabiri kwa habari ya mtu fulani hapa leo, unaonekana kuwa si chochote kwenye familia, lakini kwa sababu unamtumikia Mungu, kesho watu watakutafuta katika jina la Yesu. Nasema kesho watu watakutafuta katika jina la Yesu. Nasema kesho watu watakutafuta katika jina la Yesu. Sema kwa mamlaka jina la Yesu, kesho yangu ni ya uhakika kuliko leo yangu katika jina la Yesu. Angalia Zaburi 37. Makatinda brasketeria. Zaburi sura ya 37. Angalia mstari wa 22. Anasema maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Angalia mstari wa 25, kama na Biblia tusome pamoja, 1 2 twende. Anasema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kumuona mwenye haki akiachwa, wala uzao wake ukiomba chakula barabarani. Maana yake ni nini? Kesho ya mwenye haki, kesho ya mtu anayemtumikia Mungu ni ya uhakika. Angalia mstari wa 35. Tusome kwa pamoja tafadhali. Zaburi sura 37 kuanzia mstari wa 35, then tukuendelee. 1 2 3 twende. Asa nimemuona mtu asiyo haki mkali sana, akijieneza kama mwelezi wa Lebanon. 36, nikapita na kumbe hayuko, Nikamtafuta wala hakuonekana. 37 tusome pamoja, 1 2 twende. Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hii tafsiri ya Kiingereza hapa mstari wa 35 anasema nimemuona mtu asiye haki akifanikiwa sana. So kumbe unaweza kuwa mwenye dhambi na ukafanikiwa. Tumeelewana? Lakini anasema hivi, anasema akijieneza kama mwelezi wa Lebanon, nikapita baada ya miaka 5 hayupo. Mstari wa 36. Asa nikapita kumbe hayuko, nikamtafuta wala hakuonekana. So kinachompatia mtu uhakika wa mafanikio ni utumishi. Na naomba tusikilize ile my friend. Inapofika swala la utumishi, Mungu haangalii cheo. Utumishi sio kuwa mchungaji. Utumishi sio kuwa mwinjilisti. Utumishi hata sio kuitwa baba mtumishi. Utumishi ni ile hali ya kuwa na uwivu, kuwa na shauku kwa ajili ya kazi ya Mungu. So kijana akiwa na shauku, that man ni mtumishi. Nasikiliza, Mungu anaweza akakupatia kipawa, lakini Mungu atoi shauku anyhow. Tumeelewana? Unaweza kuwa na kipawa, lakini kipawa hakina nguvu kama hakuna shauku. Kinachomtofautisha mtu ni shauku alionayo. Shauku ndio uzima. Mkristo ambaye hana shauku na Mungu ni Mkristo ambaye anakufa. Anasema kama watoto wadogo, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ambayo kwa hayo mtaukulia wokovu. Neno yatamanini maziwa. Mtoto yoyote asiye na shauku na maziwa anajiandaa kufa. Tumeelewana? Na ndio maana zawadi ya kwanza ambayo Mungu atakupatia ni zawadi ya kuwa na njaa kwa ajili ya Bwana. Tumeelewana? Njaa kwa ajili ya Bwana. Kama una njaa kwa ajili ya Bwana, no matter your title, bila kujali nafasi ulio nayo, uendi kokote kule. Utumishi ni shauku, utumishi sio cheo. Utumishi ni njaa kwa ajili ya Bwana. Kwenye Zaburi sura 63 Daudi anasema, Ee Bwana Mungu wangu, mapema nitakutafuta. Anasema kwa sababu mwili wangu wakuonea kiu na mwili na roho yangu wakuonea shauku, ee Bwana Mungu wangu. Anasema kwamba nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Anasema nayafurahia maneno yako kama vile mtu apataye mateka wengi. Siku moja nyumbani kwako ni zaidi ya siku 1000 nyumbani kwangu. Anasema ningalitaka nikae nyumbani kwako kuliko kukaa katika nyumba ya uovu wangu. Nini kinaongea? Sema shauku. So inapofika swala la utumishi, it is not a title, it is not an age. Inapofika swala la utumishi, sio swala la cheo, sio swala la umri, ni swala la njaa. Haya haya. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nimwagie hiyo njaa. Sijui kama unaongea kama ukiwa na njaa. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mwaga ndani yangu njaa. Haya na makataa. Sema mwaga ndani yangu njaa. Mwaga ndani yangu njaa. Njaa na shauku kwa ajili ya ufalme. Njaa na shauku kwa ajili ya ufalme. Sikiliza my friend, huwezi ukawa na njaa kwa ajili ya Bwana na magonjwa kakaa ndani yako. I tell you, huwezi ukawa na njaa kwa ajili ya Bwana na mchawi akaweza kukamata.
Kwa zaidi ya miaka 25, I've been this hot for God. Nimekuwa na njaa kwa ajili ya Bwana. Mchawi hajawahi kunizuia. Mchawi hazuii watu walio na moto kwa ajili ya Bwana. Eya ya makatandia. Wachawi ashatarimaha. Wachawi hawezi kuwazuia watu wenye kiu kwa ajili ya Bwana. Leo inaambukiza njaa kwa ajili ya mtu fulani, pokea kwa jina la Yesu. Njaa. Utumishi ni njaa. Utumishi sio sare. Utumishi sio mavazi. Hai jamaa anavaa kama mtumishi. Ni njaa. Nasikiliza. Inapofika swala la njaa, God is very selective. Mungu ni mchaguzi mno. Atoi njaa kwa kila mtu. Atoi kiu kwa kila mtu. Inapofika swala la njaa, vipawa anatoa. Lakini njaa very selective.